Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ninakukaribisha katika Jioni Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri jijini Dar es Salaam. Lakini mtazamaji, tutapata taarifa kutoka huko mkoani Tabora. Mimi ni Amina Chekanaye, na kubwa zaidi hii leo ni kwamba jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata wasichana waliokuwa wanauza miili yao eneo la Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi nchini limewakamata wasichana 21 wanaojihusisha na biashara ya kuuza miili yao pamoja na mmiliki wao ambao wote wanaishi Mwananyamala A jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Charles Kenyela, wasichana hao wanatunzwa na Bi Cecilia Vitali mwenye umri wa miaka 70 ambaye kwa sasa wote wako chini ya ulinzi wa polisi. Aidha, ACP Kenyela amesema kuwa biashara hiyo inawaharibu vijana ikiwemo uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa ukimwi, hivyo amewataka viongozi wa serikali za mtaa kuwa karibu na wananchi ili kubaini wanaofanya biashara hiyo. Zaidi huyu hapa Charles Kenyela anazungumza.
Ni muda mrefu. Sasa ni kwa muda gani mimi sijui, lakini ni kwamba Dar es Salaam ni kubwa na Kinondoni pia ni kubwa. Kwa hiyo pana mambo mengine ambayo bila kuwa na taarifa huwezi kufanya nini, huwezi kujua. Kwa hiyo sisi baada ya kupata taarifa jana ndio tumejua na ndio tumechukua hatua na ndio tumewakamata. Nachopenda kusema tu ni kwamba mambo haya yanafanyika kwenye maeneo ambako kuna viongozi wa mitaa, kuna watendaji, sawa, kuna viongozi wa kidini, sio? Kuna utawala mzima wa kiserikali na usio wa kiserikali, na kuna wananchi wa kawaida wanaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo nyumba si ina majirani, lakini hatujawahi kupokea taarifa rasmi za biashara hiyo. Tunamshukuru sana mwananchi ambaye jana kakero na biashara hiyo na katuletea taarifa, na ndio maana tumeshughulikia. Nachopenda kuomba ni ushirikiano wa viongozi wa mitaa, watendaji na kadhalika, wawe walinzi wa maeneo yao, kwa sababu wako karibu na wananchi. Kwa hiyo kushindwa kuwa na ukaribu na wananchi wa kupata taarifa hizi ndiko kunakochangia mambo mbalimbali ya uhalifu kuenea.
Aidha, katika mkutano huo Kamanda Kenyela amekiri kuwakamata madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda na kusema kuwa wataendelea kuwakamata kwani wao ndio wahusika wakuu na wanaosababisha uhalifu hasa katika matukio ya ujambazi.
Hizi pikipiki pamoja na bajaji ndio chanzo kikubwa kabisa cha uhalifu wote katika jiji la Dar es Salaam. Si Kinondoni tu, jiji la Dar es Salaam na naamini ni Tanzania nzima. Sasa hivi bodaboda it is a threat, ni tishio kwa usalama. Badala ya kufanya biashara, badala ya kusaidia katika sekta ya usafiri, kupunguza tatizo la usafiri, daladala hizi zimegeuka kuwa kero. Kwanza zinajihusisha katika ujambazi, uhalifu. Matukio mengi ya ujambazi ambayo Dar es Salaam tunayapata yanatokana na pikipiki kutumiwa na wahalifu, na si kwa tukio moja, ni matukio yote. Sasa hivi pikipiki zinatumika. Lakini la pili, pikipiki hizi hazifuati sheria. Pikipiki hizi zina haraka haraka, zina yani wanakimbia wanavyotaka, hawazingatii sheria, hawavai helmet kwa mfano, hawana leseni, na kwa kweli yani ni pikipiki ambazo zinasababisha makosa mengi sana ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni swala la pili la usalama barabarani. Lakini la tatu, madereva au hawa riders wa hizo pikipiki na bajaji, wengi wao hawana mafunzo.
Hawana mafunzo, na wanachokifanya inapotokea wametenda kosa, wao wanajiona kama vile wao ndio waliokosewa, lakini wao ndio waliotenda kosa kwa kwenda overspeeding, kwa kukatisha ovyo. As a result, kukiwa na ajali, yani wewe ambaye either ndio ambaye pikipiki imekugonga, basi riders wote hao, yani bodaboda wote kama wako 20 30, watakuandama wewe mwenye gari, na ukikosea kidogo ukashuka nini au ukasimama, wataharibu gari yako na pengine hata kukupiga na kukuua. Wanachukua sheria mkononi.
Licha ya kazi nyingi na ngumu zinazofanywa na viongozi wa serikali za mitaa, bado kuna baadhi ya viongozi wa manispaa wanaonekana kutojali kama inavyostahili viongozi hao. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtambani Magomeni katika wilaya ya Kinondoni, Bwana Bakari Kasubi, ambapo amesema hiyo ni changamoto inayowakabili baadhi ya viongozi hao.
Sisi tumeingia madarakani tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2009, mimi na kamati yangu ya mtaa. Kwa bahati nzuri, kamati yetu ya mtaa, mimi mwenyekiti na wajumbe wangu tunatokana na chama cha wananchi CUF. Tulipoingia madarakani tulikuta changamoto kubwa tatu. Tulikuta mtaa huu hauna ofisi, tulikuta mtaa huu una matukio mengi ya uhalifu, tukakuta mtaa una uchafu mkubwa wa mazingira. Hizo ndio changamoto kubwa tatu. Cha kuanzia tukafanya arrangement, tukaongea na wananchi katika mtaa, tukajenga ofisi mnayoiona ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi. Lakini pia tukaanzisha kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho kwa sasa niwe mwazi kimesimama kidogo kwa sababu masuala ya kifedha yamewagawa wale walinzi wenyewe. Lakini pia usafi wa mazingira, tumejitahidi sana kutumia magari ya manispaa kuzoa taka, lakini baadaye tukapata mkandarasi Sasi Marketing Group, yeye amemaliza mkataba wake mwezi Novemba. Tunafikiria kupata mkataba mwingine kutoka kwa kampuni nyingine ambazo zimeomba kupitia kamati ya maendeleo ya kata. Sasa hivi changamoto zilizopo ni kwamba hii ni ofisi ya serikali na kuna office hours, kuna muda wa kazi, lakini watu wengi wanaokaa maeneo ya kwetu huku, mtu anarudi kazini saa 1 usiku, saa 2, na yeye ana shida kutaka barua, ana shida kuonana na mwenyekiti, kujadiliana naye mambo kadhaa yanayomhusu yeye katika eneo lake. Kwa hiyo hii inakuwa ni jambo kwa sasa linamfanya mwenyekiti afanye kazi nje ya muda wa ziada. Lakini pia changamoto kubwa ni kwamba manispaa ya Kinondoni imekuwa namna inavyotutazama sisi wenye viti na kamati za mitaa si namna bora, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa analetewa posho ya shilingi 30,000 kwa mwezi, kitu ambacho kwangu mimi sio sawa, kwa sababu ishakuwa mwenyekiti ni kiongozi pekee wa kuchaguliwa ambaye anafanya kazi mpaka nje ya muda. Mimi nafanya kazi mpaka saa 9 za usiku, nafanya kazi mpaka saa 8 za usiku, watu wamegombana, sijui hapa kuna mfereji umezibuliwa usiku, watu wamefumaniana, unafuata mwenyekiti kugongewa milango. Lakini sisi ni viongozi ambao tumetupwa na kupuuzwa kabisa.
Aidha, akizungumzia suala la uwepo wa serikali tatu, mwenyekiti Bakari Kasubi amesema kuwa yeye anaunga mkono uamuzi wa serikali tatu kwa kuwa serikali tatu zitasaidia kutatua baadhi ya kero za muungano.
Kuhusiana na muundo wa serikali mbili na muundo unaotakiwa na watu wengi kwa sasa wa serikali tatu, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama mwanasiasa mchanga, mimi naunga mkono muundo wa serikali tatu kwa sababu ndio naamini mimi kama mimi kwamba muundo wa serikali tatu utaondoa malalamiko mengi yaliyopo katika muungano wa sasa. Upande wa Zanzibar wenzetu wamekuwa na malalamiko mengi. Kwa mfano wanasema mazao kama karafuu ya ukule na kuwa ni ya muungano, lakini gesi na dhahabu na mengineyo ya bara yanakuwa si ya muungano. Sasa hili linakuwa ni muungano wa kunyonyana upande mmoja kunyonya mwingine. Kwa hiyo mimi kama mimi singependa unyonyaji katika nchi moja. Ningependa kila raia wa nchi hii awe na haki na uhuru unaostahili. Sasa kama muundo wa serikali tatu utaondoa malalamiko huo, mimi ndio ambao naunga mkono. Kushirikiana, kutaendelea kushirikiana, kwa sababu watu wa Zanzibar nimesikia mara nyingi maoni yao, hawasemi kama hawatoshirikiana na sisi, wanakosoa aina na muundo wa muungano uliopo sasa. Wao wanachokitaka ni muungano ambao wanaamini utawaweka wao katika mazingira bora zaidi ya sasa yalivyo. Ndio maana mwanzo kabisa nilikwambia kama muundo wa muungano uliopo ndio unaosababisha haya ni wa serikali mbili. Kuna raia mmoja, kwa mfano raia wa Zanzibar akija huku ana haki kugombea chochote cha uongozi, ubunge na hata urais. Mtu wa Zanzibar anaweza kuwa huku rais, lakini mtu wa huku hawezi kuwa rais Zanzibar, hawezi kuwa hata mwenyekiti wa mtaa kule. Maana huu muungano una kasoro. Ndio maana basi tukasema kwamba mimi kwa maoni yangu naungana na wale ambao wanasema muundo wa serikali tatu utaondoa kasoro zilizoko kwa sasa.
Na baada ya viongozi wa vyama vya siasa kuwasilisha maoni yao kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba hivi karibuni na kupendekeza muundo uwe wa serikali tatu, baadhi ya wananchi wamekuwa na mtazamo tofauti, ambapo wengi wao wameonyesha kuunga mkono suala hilo na wengine wamepinga.